Na wananchi, wacha wananchi waweze kusikia.
Rais Kenyatta amezungumzia vurugu iliyozuka wakati wa ziara yake katika kaunti ya Migori siku ya Jumatatu na kutibua hafla ya kuzindua mpango wa kutoa neti milioni 13 za kuzuia mbu kwa kaunti 25 nchini zilizo na kiwango kikubwa cha maambukizi ya maradhi ya malaria. Imedaiwa Rais Kenyatta alijipata tu kwenye purukushani iliyoelekezwa kwa gavana wa Migori Okoth Obado na wahudumu wa bodaboda. Hata hivyo, Kenyatta amekashifu kisa hicho na kuwataka vijana kukataa kutumiwa vibaya na wanasiasa.
Kwa sababu sisi tunataka kuona vijana wetu tukiwa engage positively. Sisi hii mambo ya wanasiasa kutumia vijana kila saa kupiga kelele kelele, mwishowe huyo mwanasiasa anawacha vijana wakipigana, yeye mwenyewe anatoroka kwenda Nairobi. Ya? Sisi tunasema hatutaki mambo haya.
Matamshi ya rais wakati wa ziara yake katika eneo la Gilgil
Moja na vifijo.
kuzindua nembo mpya ya huduma ya vijana kwa taifa yakijiri wakati ambapo uchunguzi umebaini kuwa wanasiasa wawili walipanga na kufadhili fujo iliyozuka ili kumfedhehesha gavana Obado.
Hawa watu ambao wanatumia vijana kwa njia mbaya, hiyo ni siasa ya jana. Wajue ya kwamba sasa bana, huwezi kusema wewe ni digital na bado wewe unatumia vijana kupiga piga makelele na kufanya mambo ya uchenzi. Msikubali kutumiwa wenzangu, au namna gani?
Mbunge wa Nyatike Eric Omondi Anyanga ni mmoja wa wale wanaodaiwa kufadhili vurugu iliyozuka katika uwanja wa shule ya msingi ya Migori. Hata hivyo, amekanusha kuwa aliwatumia vijana shilingi 60,000 kwa njia ya M-Pesa kuwachochea kuzua fujo.
I am not a person who can be sending M-Pesas to the youths to do those dirty jobs. My phone is here. There are no transactions for the youths of Migori.
Anyanga ni mmoja wa viongozi wa Migori waliohudhuria hafla iliyotibuka na alikuwa pia kwenye ujumbe uliozuru ikulu ya Nairobi juma lililopita kupanga ziara ya rais.
Some of them were even cheating us that they were on our side, only to betray us at the last moment. We are not going to allow that.
The governor is using his position as the governor of Migori to intimidate people like us because my wife was his competitor.
Tayari washukiwa wanane wametiwa mbaroni kuhusiana na kisa hicho na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka ya kuzua rabsha katika shughuli ya rais. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.